Mardhiya Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mardhiya Online TV, ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo tunakuletea kuhusiana na tiba sahihi, tiba za kisheria ama tiba za kisuna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Siko peke yangu, niko na Sheikh Salim Mardhiya, nimpe fursa ya kusalimia, tuendelee na mambo mengine. Karibu sana Sheikh.
Asante, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. As'alullah ta'ala kama jama'na fi hadha Mardhiya Online TV an yajma'na ma'a sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fil janna insha Allah.
Shukran, insha Allah. Asante sana Sheikh Salim Mardhiya. Ndiye ambaye kama ilivyo ada yetu tunaendelea na mtiririko wetu wa vipindi. Ama kwa hakika ni kwamba kwa kile ambacho unachokihitajia kuhusiana na masala ya tiba na matatizo mbalimbali, basi unaweza kuwasiliana naye Sheikh Salim Mardhiya kupitia nambari unavyoiona hapo katika skrini yako kupitia Mardhiya Online TV. Utapata mwarobaini juu ya matatizo ambayo uliokuwa nayo. Kwani Sheikh Salim Mardhiya kama tulivyozungumza kwamba ni kijana aliyepewa kipaji na karama, ameanza harakati hizi toka akiwa na umri wa miaka 6, na matukio mengi zaidi yamejiri au yametokea kwa Sheikh Salim Mardhiya ambayo tukisema tuyazungumze hayo matukio kwayo moja baada ya jingine, basi tutamaliza kipindi tukiwa tunazungumzia matukio yake. Lakini kama ilivyo ni kwamba katika hayo ni mimi tukio ambalo ninalolikumbuka la Sheikh Salim Mardhiya ambalo nalizungumza tena na tena. Ama kwa hakika Sheikh Salim, nakumbuka tukio lile la Sheikh Saleh Al-Hinai ambaye ulipokwenda Kinondoni kule ukazungumza ukasema Saleh hayuko salama.
Saleh Al-Hinai.
Na ni kweli amekiri mwenyewe Sheikh Saleh kwamba Sheikh Salim Mardhiya kwa kile ambacho alichokizungumza ni kweli. Hili tukio mimi nimelithibitisha wakati ule Sheikh Saleh tulipokuwa naye kwenye kipindi alilisema, na alimwambia Sheikh Salim Mardhiya kwamba ni surprise, na ni surprise kweli, kwa sababu alimkumbusha jambo ambalo hata yeye alilisahau. Yako mengi, lakini tutakuwa tunakuletea moja baada ya nyingine katika mtiririko wa vipindi vyetu. Kuna kijana yule ambaye aliyekuwa ametolewa katika hali ya ginyingi msukule ile, lakini Sheikh Salim Mardhiya aliweza kumuokoa yule kijana na mpaka sasa yuko salama. Tusipoteze wakati, tutaendelea zaidi kukutolea matukio. Leo hii mada yetu ni kukata tamaa. Tunapozungumzia kukata tamaa tunakusudia nini? Faliyatafadhal mashkuran maajura Sheikh Salim Mardhiya. Naam.
Mada pana, mada kubwa sana, mpaka unajiuliza uanze wapi uishie wapi.
Naam. Tayyib.
Maana Mwenyezi Mungu ametuhusia sana katika aya nyingi kuto kukata tamaa katika rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Tayyib.
Ukianza katika masuala ya riziki usikate tamaa, tafuta riziki yako ya halali mpaka dakika ya mwisho.
Tayyib. Naam.
Ukija katika masuala ya tiba usikate tamaa kwamba labda ugonjwa wako hauna tiba.
Naam.
Kila ugonjwa una dawa yake.
Dawa yake. Tayyib.
Ukija kwenye upande wowote ule unauguliwa na mgonjwa wako au kadha au jambo lolote, hakuna kukata tamaa.
Tamam. Naam.
Na Muislamu wa kweli hakati tamaa.
Tayyib.
Muislamu wa kweli hakati tamaa.
Naam.
La taknat min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Mungu ana rehma.
Naam.
Mwenyezi Mungu ana sifa mbili, Ar-Rahman, Ar-Rahim.
Naam.
Ar-Rahman mwenye kuneemesha neema zote duniani kubwa kubwa.
Tayyib.
Ar-Rahim neema maalum kwa watu waliofanya ibada siku ya Kiyama peponi.
Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wa peponi.
Amin ya Rabbil alamin.
Sasa Muislamu wa kweli hakati tamaa katika jambo lolote lile.
Tayyib.
Umeelewa eh? Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anawasifu watu wa namna hii.
Naam.
Anasema minal mu'minina rijalun, katika Waislamu, katika waumini wako rijal, wanaume.
Tayyib. Naam.
Aya hii imekusudia hata kama mwanamke lakini hana tabia kukata tamaa, anaipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu wa aya hii, hata kama yeye jinsia yake ni mwanamke, lakini huyu ataitwa rijal, manake ana msimamo. Rijal aliyokusudiwa pale ana msimamo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anasifu minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna wanaume.
Tayyib. Naam. Naam.
Wanaume gani hao? Sadaqu ma ahada Allahu alayhi, wameyasadikisha yote waliomwahidi Allah. Tumeahidi sisi, ahadi tuliichukua wakati tunaumbwa kwamba ya Rabbi, ukituumba ukitupeleka duniani tutakuwa wacha Mungu, tutafanya ibada, hatutokuasi. Sasa sadaku, wameyasadikisha kwa vitendo. Tumeletwa duniani tukafanya ibada kikweli kweli. Mungu anasema faminhum man qadha nahbahu, kuna wengine washapoteza roho zao kwa ajili ya Uislamu. Wa minhum man yantadhir, na kuna wengine bado wako hai, lakini wama badalhu tabdila, hawabadilishi msimamo wao, hawatetereki katika dini ya Allah, hawana sifa ya kurudi nyuma, hawana sifa ya kukata tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linatupa nguvu mimi na wewe ya kuto kukata tamaa, hata kama ulimuasi Mwenyezi Mungu. Sasa unasema na stop, si asi tena, narudi kwa Allah. Basi ukiwa na nia madhubuti ya kurudi kwa Allah na ukaweka nia kwamba sitarudi katika maasi, Mungu atakuingiza katika rehema yake na wala hajali, atakusamehe madhambi yote bila kujali, kwa sababu hapungukiwi kitu Allah, ila sisi binadamu ikiwa hatufanyi ibada tuna mapungufu makubwa sana.
Inshallah tuna mapungufu makubwa sana. Asante sana. Kama tulivyosema, hii mada alivyozungumza Shekhe, mada imeshiba na mada moto na mada adhim sana. Ama kwa hakika Shekhe, kukata tamaa, tushibishe sasa. Nishangaika sana, nisha hivi, lakini nakaribia kukata tamaa. Nini hili Shekhe?
Ama duniani tumeumbwa na tumepewa mitihani, na Mwenyezi Mungu ashasema nitakuchujeni na kukujaribuni, wala nabluwannakum bishai, nitakujaribuni nyinyi kwa hofu na njaa.
Naam. Tayib.
Vitu viwili hivi ndio vikubwa: hofu, maradhi ya wasiwasi, kutiwa hofu na jambo, na hofu zinatoka kwa sheitani, maradhi ya kijini na kisheitani.
Naam.
Mungu anaweza akakupima kwa hayo, akakutizama, utarudi kwake kwenye Qur'ani na Sunna, au utakwenda kwa vinyamkera, au utakwenda kuabudu mizimu na masanamu, au utakwenda kwenye miti mirefu kuwaomba majini waliosimamia miti ile, au utarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani na Sunna za Mtume.
Tayib. Naam.
Mungu anakujaribu, anaweza akakupa maradhi, ikawa mtu na maradhi ya wasiwasi, ukilala usiku unaogopa, unahisi vitu vinatembea kwenye mwili wako, kwenye juu ya nyumba yako unahisi kama vitu vinaanguka, unaitwa majina yako usiku, unahisi kivuli kinakufuata nyuma, ukigeuka hakuna mtu. Mungu atakujaribu kwa mambo kama haya. Sasa akikupa mtihani kama huo, anakutizama utarudi wapi, kwake au utakufuru. Ndipo hapo watu wengine wanakwenda katika tiba za kishirikina kwa sababu wameshindwa kustahamili na wamekata tamaa. Yaani mtu mpaka anakwenda kwa wachawi, kwa washirikina waliokuwa wamepata laana za Mungu, mtu huyo amekata tamaa. Muislamu hakati tamaa, la taqnatu min rahmatillah.
Tayib, la taqnatu min rahmatillah. Naam Shekhe, nasaha yako.
Nasaha yangu, kipindi hichi kitaendelea, maanake hatujamaliza, lakini kutokana na wakati tutaendelea.
Hamjamaliza. Naam.
Tusikate tamaa katika jambo lolote lile, usikate tamaa, utafanikiwa. Ukikata kata tamaa, hakuna mafanikio mbele yako.
Hakuna mafanikio mbele yako. Ama kwa hakika mada pana, mada moto tumeianza, tutaendelea nayo panapo hai na majaliwa. Namjua Sheikh Salim Mardhiyya bado hajaanza ile kuichambua zaidi, tumekupa tu hiyo. Fuatilia katika kipindi kinachofuata kupitia Mardhiya Online TV. Ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal kadhalika director cameraman wetu Bwana SDK, na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo tunakushukuru. Hal kadhalika shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiyya ambaye anajitolea muhanga kabisa katika mambo kama haya. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Tukutane kipindi kijacho inshallah.
Hayakallah.
Wabayak, shukran, asante sana.
Asante.